Wacha nikapambane mke wangu.
Sawa mume wangu, nakutakia kazi njema. Ila usiache kuniletea zawadi. Si unajua mimi napenda zawadi.
Ah, taachaje na mwanamke nakupenda. Sinajua tena eh? Nakupenda sana, lazima nikiwa kule nitakuwa nakufikiria. Kila nikifanya kazi zangu nakufikiria.
Ya kweli.
Na zawadi siwezi acha kukuletea.
Sawa mume wangu.
Basi. Haya, asubuhi njema.
Haya, na wewe pia katika mihangaiko yako.
Kwaheri. Haya, kwaheri. Haya.
Nilijua tu.
Haya.
Ah, kwaheri.
Haya.
Watu na nyumba zao. Mwenye nyumba zenu tena.
Haya, kulikoni asubuhi?
Mimi kuja hapa dhambi.
Sio dhambi. Haya, karibu.
Naona tena unafagia.
Sina cha zaidi. Nimeshamwandalia bwana wangu, kanywa chai, kaenda kwenye mihangaiko.
Hivi nyinyi mnajiona mnapendana? Walikuwepo mabibi na mababu. Upo. Wakichukua maji wanapelekeana kwenda kuogeshana wote chooni. Itakuja kuwa nyinyi kwa mapenzi haya bongo ninajua mimi.
Mapenzi haya wewe Hawa na Adam. Mimi ninachojua mume wangu ananipenda na mimi nampenda.
Haya bwana, hongereni kwa kupendana. Bora sisi tunakosa wapenzi, tupe pole. Nataka kununua miogo mimi.
Ah, mke wangu huyo Siwa. Eh? Siwa wangu huyo. Mbona kama una hasira? Hujafurahia mimi nimerudi? Na mbona sio kawaida yako? Nimeingia hapa hujanipokea. Kuna tatizo? Basi nimetembea siku nzima leo, nimehangaika mke wangu, nimekuja hata unipokei. Umekaa tu afu mbona kama umenuna?
Kwani umechelewa?
Nilijua tu mimi wewe mke wangu utakuja kuniuliza swali hilo. Leo mke wangu shughuli zilikuwa nyingi. Si unajua kazi zangu hizi za kuteseka teseka hizi.
Ungenipa taarifa. Yaani nimekaa humu ndani peke yangu kama msukule. Eh? Kweli jamani? Mimi nimechoka bwana.
Basi mke wangu usinune. Hata upendezi kununa. Mke wangu si unajua kabisa ukinuna ni kuna ile sura yako ile naijua eh? Ah, Siwa huyo. Ah, mke wangu.
Mimi sipendi bwana.
Kwanza nimekumisi bwana, nimekumisi mke wangu, nimekumisi.
Mimi sitaki kufanya hivyo bwana. Mimi nimeshazoea ukija hapa tucheze cheze, tukae wote. Sasa wewe mtu muda wote huo nimekaa na kusubiria mpaka sasa hivi.
Mimi nakujua cha kudeka. Cha kudeka. Sasa nimejitahidi leo mke wangu, nimekuja na vitu tufanye mambo. Nimepita pita huko nimeleta vitu.
Kama kawaida yako unavyopenda dagaa mchele tena na nazi shata shata.
Unaona eh? Na unavyojua kupika vizuri. Nakupenda mke wangu huyo.
Jaki.
Ndo mie.
Haya, kulikoni kunisusa tangu siku ile sijakuona kweli?
Hivi wewe, mimi kwangu pajui. Wewe kukutembelea sisi unashindwa au kwa sababu nyewe zote mmeolewa?
Hata kama ndio tuje tukutane hapa dukani
Ah, mwenzangu tukutane tu. Haya, wewe mmeo yuko wapi?
kama kawaida kwenye mihangaiko yake.
Sasa kama mume wako yupo, jaribu basi kumpetipeti shoga yangu, eh? Kila siku wewe ndani, ndani na wewe, chooni kurudi ndani. Akufungulie japo kijigenge, eh? Tukuunge nyanya. Shida nini? Unashindwa kumpetipeti mmeo? Akufungulie taka genge? Jiongeze basi, kwa vitu vingine jiongeze.
Ni kweli alioniambia Jaki yuko sahihi. Ni kweli mume wangu anashindwa kunifungulia hata genge. Najua hashindwi, kwani genge mtaji shilingi ngapi? Asante Jaki kwa kunifumbua macho. Lazima nifanye kitu.
Chakula kitakuwa ni kitamu sana.
Sana.
Napenda kumpikiaga ubwabwa. Ah, mke wangu kujua kupika unajua. Uzuri unao. Tabia ndio usiseme kabisa. Kwa kweli mimi nimepata mimi. Mungu anipe nini? Chakula kilivyo kitamu hivi mimi. Bwana.
Kama kawaida yako, kila siku nikipika lazima unisifie.
Kwa sababu nakupenda.
Na mimi siwezi kukupikia kitu kibaya, nakupenda pia.
Najua hilo. Najua mke wangu. Ngoja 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 na wewe. Nahisi kama hicho cha kwako unachokula huko sio kitamu kama upande wangu huko.
Ah, bwana, hapa nje aibu.
Ah, unaona aibu?
Wewe majirani usunao na wapangaji wakitoka humo ndani.
Mimi nakwambia mapenzi yangu mimi na wewe mke wangu. Hakuna haja ya kumuogopa mtu yoyote. Hata akisimama leo rais huyu hapa pap. Mimi namwambia mwanamke huyu nampenda na niko radhi kumuonesha chochote. Sababu nakupenda mamangu, nimuogope nani? Kula bwana. Kula basi. Anaona aibu huyo, sio huyo.
Umeona sasa.
Basi haya, kula basi. Huyo.
Mimi sili tena.
Ah, umenuna? Umenuna? Unaninunia mimi mmeo? Haya basi kidogo, kidogo sio. Kidogo sio. Ah. Huyo umekisikiaje?
Kitamu.
Tamu eh? Jua tu. Kama wewe hatari. Najisikia raha sana. Najisikia raha sana kuwa na mwanamke kama wewe.
Hata mimi pia mume wangu nasikia raha sana kuwa na wewe.
Kweli eh?
Yaani nakuahidi sije kuachana na wewe, labda kifo kitutenganishe.
Wewe. Basi mwenzio nikisikiaga maneno hayo kwa kusema kweli Siwa, roho yangu inaanza kuniambia. Yaani kile kidonda inaniambia Siwa, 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 Siwa. Hata nikiwa kwenye mihangaiko yangu, dakika mbili nyingi. Siwa, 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 Siwa.
Basi kunywa maji.
Vipi kichwa wangu?
Mimi hata sikupoa kabisa hapa, yaani kuna mawazo fulani mimi yananiingia kichwani hapa sasa hivi. Ah, sijui nafanyaje, lakini mimi sasa hivi natakiwa nitunze pesa sana. Yaani sasa hivi 2000 kwangu itakuwa ni kubwa sana.
Hata buku itakuwa ni kubwa.
Yaani ulivyosema utunze pesa, mimi nikashtuka nikasema labda unalewa, unafanya nini, kumbe siku zote pesa zenyewe huna, unatunza nini? Labda utunze adabu.
Sasa unafikiri mimi kama wewe?
Mimi na wewe tuna tofauti gani?
Sasa wewe kwanza wewe bachelor, mimi na mke wangu nafikiri sipotunza hela nitafanya nini?
Mimi ndio maana shemeji ninampenda yule. Yaani yule kama amekuoa wewe ulikuwa ufikirie ujinga huo. Bisha, ungefanya kazi yako haina hata mafao, ukizeeka umemaliza.
Sasa wewe hizi hela ziko wapi bana Makonde bana, wewe tunasukuma kijioni tunafunga shilingi 6,000.
Yaani katika vitu hujui mwanangu, wewe umeoa. Tena wewe umeolewa. Maana wewe tu unatumwa tu mkeo na kutuma, tukatafuta hela lete yendo hapa.
Mimi sijaolewa.
Mkeo mwamba, ndio maana mimi ninampenda shemeji. Wewe kwani alivyokuambia mpaka hilo genge kutimia shilingi ngapi?
Yeye mwenyewe hajui, lakini nafikiri ni kama 200,000 hivi. Sasa 200,000 ndugu yangu, usawa wenyewe ndio huu. 200,000 mimi nitaitoa wapi sasa hivi nifungue genge? Kwa hapa inabidi nianze kutunza hela.
Utunze hela unayo?
Na kwani wewe unayo?
Wewe unashindana na mimi, wewe una hela. Mimi mwenzako maisha kifeli ninarudi kwa baba dogo la kula, wewe mkeo utarudi kwa babako dogo. Acha kuongea ujinga bwana. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe nihakikishie tu mimi nitakuwa nakula uhakika kwako. Tunapiga mzigo, mimi ninakuwekea ili shemeji akishakaa golini, mimi hata ndogo ndogo ninachukua. Mimi ukitoboa wewe mwanangu, mimi nimetoboa.
Wewe ndugu yangu sana wewe.
Ah, mimi udugu na wewe sitaki. Wewe mwanangu tu. Wewe utakuwa unilipi hela yenyewe?
Sasa umekataa tena undugu.
Ah, kumbe nina basi ndugu yangu.
Alafu hata hivyo wewe Makonde, mimi na wewe wapi na wapi?
Ah, mimi mambo ya kuniita Makonde, Makonde ndo nini? Sitaki.
Wewe sio Makonde.
Mimi sio Makonde bwana, tutavurugana. Mimi sio Makonde, tutakorofishana.
Acha. Utanifanya nini?
Nitatangaza siri zako zote, uje unipige tu.
Sema. Hiyo siku ndo nitakukata vibao, nitakukata vibao Makonde.
Basi ndugu yangu.
Dany.
Ah, Si Fady?
Mzee. Habari za siku nyingi kwanza.
Ah, Fady? Hey, Fady.
Eh bwana.
Vipi bwana?
I say, yani sitaki kuamini ndugu yangu. Za miaka mingi.
Mimi bwana miaka kitambo, namshukuru Mungu bwana.
I say hatujaonana muda mrefu sana.
Ni kweli kabisa.
Upo?
Nipo bwana.
Kwa sasa hizi tuko humu.
Tuko hapa. Hii ndio ofisi yangu kama unavyoiona.
Naam.
Bwana.
Kwa humu humu unapata hela ya kula. Hela ya kodi humu humu.
Bwana we, napata hela ya kula, kodi na kumlisha shemeji yako nilishaoa.
Ah. Na kuoa umeoa? Ah, kweli maisha yamekukubali.
Sio sana.
Maisha yamekukubali. Sio sana.
Fady, bwana nimefurahi kukuona ndugu yangu.
Ndugu yangu mimi mwenyewe nimefurahi sana sana kukuona.
Huku wapi tena?
Ndugu yangu kutembea tembea tu kutafuta tafuta riziki hivi kazi kazi, si unajua? Mchongo sina, nipo tu.
Acha bwana.
Ah. Wewe acha ndugu yangu shida.
Yaani Fadi yule.
Jua linazidi kuwa kali.
Yaani Fadi yule. Yaani Fadi yule yule kabisa sasa hivi yaani una kitu yani. Hapana bana Fadi.
Ndugu yangu hali mbaya. Yaani danga che.
We. Sasa unaishije mzee?
Kwa nguvu za Mungu.
We. Home.
Ah. Ndugu yangu ni story ndefu. Yaani hatuwezi kuongea hapa tukamaliza. Kweli?
Mimi hii ndio ofisi yangu.
Sawa sawa.
Na kwangu mimi ofisini kwangu sasa, yani kijiweni kwangu sasa. Ukienda hivi kulia pale utakuta kuna kijiwe fulani hivi, kuna kijiwe watu wanakaa, alafu kuna kama mikokoteni ya maji kama mitatu minne.
Nimepita hapo, nimepita.
Hapo umepita pale ndo kijiweni kwangu.
Kijiweni kwako pale. Basi pale mimi napajua.
Yaani wewe ukifika pale kijiweni, Dany muuza maji unanipata.
Hilo limeisha ndugu yangu. Limeisha. Limeisha. Mimi naomba nikuache uendelee na shughuli zako.
Sawa bwana.
Ujitafutie tafutie kidogo, si unajua?
Sawa,
Mimi mwenyewe acha nikaendelee kule na mihangaiko yangu. Ila Pale mimi nitakuja.
Kweli eh?
Nitakuja ndugu.
Karibu sana bwana. Karibu sana Fady.
Maana nina mengi sana ya kuongea na wewe ndugu yangu.
Kweli bwana. Karibu sana bwana.
Chamba sana ndugu yangu.
Karibu sana bwana.
Basi ndugu yangu nikuache endelea safari.
Sawa bwana.
Tutaonana bwana ndugu yangu.
Haya bwana.
Kama nimefurahi sana ndugu yangu.
Sawa Fady.
Jamani.
Fady bwana. Fady.
Ndugu yangu bwana.
Sawa bwana Fady.
Salimie shemeji yangu.
Sawa Fady. Fady, Fady.
Ah, Dany kama Dany. Dany Trejo. Nakuaje mwanangu? Vipi?
Mzee Fady.
Nakuaje mwanangu?
Yaani mzee.
Fresh.
Good.
Kama kawaida.
Umenifuata kijiweni mzee.
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza pole na kazi.
Bana nashukuru, sema sishazoea.
Naona mchaka mchaka. Wewe tena ndugu yangu.
Bana, niambie bana. Karibu sana leo mwanangu, kwanza nimefurahi umekuja kijiweni mzee.
Da, ndugu yangu. Mpaka nakuja hapa na mwani na mamba ya kutosha. Shida tu ndo zinanitembeza, jua linanitembeza ndugu yangu.
Bwana.
Sielewi. Sina A wala B. Na ninavyokuambia hapa toka kumekucha. Hata yale maji ya mswaki sijayapata.
Bwana. Pole sana bana ndugu yangu.
Ndugu yangu bwana, kilichonileta hapa nimekuja na idea hii
Moja.
Bwana, mimi masuala ya kukaa kijiweni, masuala ya kuombaomba hela kwa watu yamenichosha.
Kweli.
Nilichokisuggest bana, mimi na akili yangu nikaona bana nimfuate bwana Dany kwa sababu wewe ni mtu wa kujichanganya, umeingilia huku umetokea huku, nikasemaje itakuwa ni rahisi kunipatia mchongo.
Mzee.
Sasa idea yangu ilikuwa kwa sababu wewe ndugu yangu una punda wako huyu, kwa na mimi naomba kama kuna uwezekano na mimi unitafutie punda kama huyu.
Kweli.
Nipigie kazi. Cheka ndugu yangu.
Fady bana. Yaani na wewe unataka kazi zetu hizi Fady, utaweza kweli?
Dany, ninavyokuambia sielewi mpaka sielewi tena. Sielewi mpaka sielewi tena. Huyu mimi naruka naye huyu. Wewe fanya ile jitihada unitafutie punda kama huyu, mimi nisambaze maji mtaani huko kwa akina mama.
Ana Fady unataka uendeshe mkokoteni huu?
Hatari.
Unajua Fady, kazi zetu hizi zinahitaji kwanza nguvu na ujitume na upende.
Nguvu. Nguvu hapa ndo mahala pake. Mimi nakwambiaje? Yaani kwa ule mwani nilionao, mimi hata ukinipa huyu kesho asubuhi mimi naruka naye huyu. Haki ya Mungu.
Kesho asubuhi?
Kesho asubuhi huyu. Wewe niachie waka kesho uone. Ndio utajua kama hii kazi mimi naiweza au siiwezi.
Wewe.
Haki ya Mungu.
Sasa bana, hizi kazi zetu bana Fady, hizi kazi zetu zinataka moyo, lakini pia inahitaji uwe na wateja. Kwa sababu wateja kama hawajakuzoea baba, unaweza ukatembea jua kutwa uuzi. Ushanielewa bana? Alafu isitoshe bana, wewe Fady, wewe muonekano wako huu bana, ukiuza maji uone kuna
Yaani Dany, nikwambie kitu kimoja. Sasa huu muonekano ndo nitayauza maji vizuri.
Acha bana.
Haki ya Mungu. Au wakina dada hata wauzia sana maji. Mimi nakwambia wewe huyu nisaidie kesho asubuhi uone nitakapokupigia show. Na hesabu nakuletea.
Sasa bwana Fady, mimi nafikiri ni cha kukusaidia sio kukupa huu punda hapa uuze maji. Mimi na jamaa yangu mmoja anasimamia garage. Ni jamaa yangu sana. Nafikiri yule nitaongea naye. Wewe kazi za garage si unaweza ukapiga?
Dany, mimi kazi yoyote, mimi mtoto wa kiume bwana.
Au sio?
Kubeba beba matairi ya mwalimu. Ile kazi ndogo, kufungua fungua maboriti. Wewe niunganishe.
Basi haina noma. Mimi naenda kuongea naye. Kesho mimi nakupa majibu. Yaani mimi nikimaliza hapa zimebaki dumu 5. Nina mteja wangu wa jioni lazima atachukua haya. Nikishampelekea tu haya madumu, Napita kwa yule jamaa ofisini kwake. Mimi nitaenda, hawezi kuninyima. Nitamwambia kabisa nitakutambulisha wewe ni ndugu yangu. Sawa bana, utapiga kazi pale, mimi nina uhakika. Lakini bwana chonde chonde bana Fady. Utakapopata najua kule utapata pata vipesa kidogo kuliko hata mimi, kwa sababu mimi zile kazi siziwezi. Mimi hizi ndo naweza. Unikumbuke bana hata kidogo,
Dany, ndugu yangu, maana wewe sio rafiki yangu, wewe ndugu yangu. Nakuahidi kwanza kabisa sitakuangusha.
Au sio?
Cha pili kitakachopatikana family life tutagawana.
Au sio?
Wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu.
Fady. Bana.
Wala mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana na ninaomba vile vile ukumbuke hili swala.
Au sio?
Ukumbuke.
Naliweka akilini.
Na nakuombea pia bwana umalize mapema biashara yako.
Ndugu yangu bana kaniomba hivyo. Sawa sawa.
Mimi naomba nikuache ndugu yangu bwana.
Shukrani sana. Au sio? Naliweka kichwani bana. Wewe ndugu yangu.
Sawa, mimi nakuamini.
Sawa sawa.
Haya ndugu yangu.
Fady.
Mwanangu. Ah, wai kazi ishakuwa ngumu yani. Yaani game gumu kinyama, yani bora ningesoma tu.
Mimi nishauza zangu madumu yangu hapa imebaki matano fresh.
Shida sio kuuza, shida unauza madumu, wateja wa simu hawakosekani. Ila tabu inarudi sehemu hiyo moja, maji ya bomba la chini sijui limetoboka lile, kuna muda linatengeneza ukungu, wewe huoni? Maji kama anakuwa meusi kule.
Asa maji kule yakiisha, si unakuja unachukua bomba la juu bana na wewe Makonde. Mimi nimeenda nimechukua zangu pale juu.
Bomba la juu linachokela maneno bwana. Wale wanauza maji kwa kujuana wale.
Yaani shida yako wewe Makonde bana wewe. Yaani wewe kila mtu unagombana naye, kila mtu unaona fai. Ndio tabu yako hiyo.
Wewe
Tuachane na hayo. Unamkumbuka yule jamaa yule nilikwambia yule white white yule anaitwa Fady yule jamaa wangu wa kitambo, unamkumbuka?
gombana naye na wewe. Umeona nasema mimi ngombe kumbe na nini kama jinga hili.
Mimi sigombani na mtu bana, unanijua.
Sasa mbona umesema mshikaji wa zamani? Alikuwa ni kushikia nini?
Ah, si yule mweupe yule shombe shombe yule nilikwambia yule bana nikutana naye anaitwa Fady.
Mwanao Chopman zungu nzungu.
Sasa yule bwana yule kaja akanikuta hapa nimekaa.
Eh.
Ndio nimefika tu nimepaki zangu mkokoteni wangu. Nimetoka zangu na madumu yangu bana, jamaa akanifuata. Bana ndugu yangu mimi nimekuja. Sawa. Bana mimi nina mchongo. Nikajua mchongo wa pesa mwanangu. Nipe huo mchongo. Bwana we. Mchongo nilionao mimi bwana sina kazi, naomba unisaidie mkokoteni wako, au kama kuna mkokoteni mwingine nisaidie. Na mimi nipate kazi kama hii ya kwako, na mimi niuze maji.
Anataka kazi kama ya kwako.
Anataka kazi kama hii?
Yaani wewe ataweza ule shombe shombe mweupe.
Hawezi.
Yule anachukulia bongo baridi, anachukulia bongo tikiti mbweto. Wewe kubeba mkokoteni huu, hizi kazi za watu. Wewe cheki wewe mwenyewe ulivyo hapo. Alafu yeye aje kufanya hizi kazi. Haya amekwambiaje?
Mimi nikamwambia huwezi. Nikamwambia labda nikuunganisha na jamaa wangu, unamjua yule mshikaji wangu yule wa pale kwenye ile gereji ile tunapitaga. Nikamwambia labda nikuunganishe pale, wewe ukapige kazi pale. Akamwambia basi mimi nikitoka hapa nitapita leo pale nikamuunganishe, yule jamaa hawezi kukataa.
Yaani katika wanangu ambao ninaonaga wakulungwa wewe nkulungwa tena nkulungwa jao. Unajua nkulungwa jao? Hivi wewe umeona wewe mwenyewe kuning'inia kwenye madumu haya, yeye unampeleka kafanye kazi soft soft kule gereji. Hayo wewe umeshindwa nini kunipeleka hata mwanao? Kama shida mkokoteni tungempa wangu.
Kwa hiyo Makonde utaweza gereji? Wewe kazi unaweza hizi hapa za kwangu mimi na wewe. Alafu ukienda kule mwanangu mimi nitakukumbuka sana, nimekuzoea.
Oh, kuna watu na viatu dunia, we kiatu mjomba tena mgogo upo mguu wa kulia kushoto upo. Mimi kwani gereji yule anaenda ametengeneza magari Ulaya au rangi ile kudanganya?
Sasa wewe rafiki yangu hapa muda wote, wewe unataka mimi nibaki mwenyewe?
Ah, wewe umesema yule rafiki yako toka utotoni, mimi tumekutana ukubwani kwenye kazi za kubeba madumu haya. Wewe ni kwa una akili wewe. Madumu anaanza kubebea mafuta, sisi kubebea maji. Wewe unashindwa kujiongeza. Basi kaa na rafiki yako tangu utotoni, mimi nipeleke gereji.
Kwa hiyo Makonde, unajua mimi mpaka sasa hivi unashindwa nichanganya ujue. Kwa hiyo wewe unaona mimi nimefanya makosa kumsaidia yeye, unataka aje asukume mkokoteni.
Wewe unapo
Haya, huo mkokoteni mimi nitautoa wapi wa pili kumsaidia?
na lete ni mpe wangu, mimi ninaenda gereji.
Wewe mshikaji wangu tunakaa wote hapa.
Nakushikia nini mimi kichaa wewe? Yaani wewe mimi unanikera wewe. Wewe bora hapa tupige stori nyingine tu kwanza.
Yaani wewe unaleta habari za mdogo wako. Mimi hapo juu sikiliza nikwambie. Mimi siku ya kwanza tu nilipomwona mtoto yule, unavyojikuta unampambania kwa nini mkeo yule au shemeji? Lakini ukinipeleka gereji, wewe unadhani mimi nashindwa hata kutegea kubeba injini? Kwa nini nabeba peke yangu watu sita, mimi nikishikashika tu hivi watu wanajua tumefanya wote kazi ninapata hela, lakini kusukuma wewe mimi ni kela leo tena sitaki kabisa kuongelea ujinga. Wewe kisa ndugu zangu, kwani unipenda watu weupe, wewe unadanganya. Wewe mimi hata mimi mweupe kiganja na mikono tu. Lakini umekuwa kama mjinga.
Haya basi utajua. Ndo nishamsaidia. Ataenda. Kutoka hapa anaenda gereji kwa yule jamaa, kesho aenda kaanze kazi. Kufa basi.
Haya, nife nini, subiri anapata kazi na inamlipa kuliko wewe.
Mke wangu Siwa. Huyu hapa anaitwa Fady. Ni rafiki yangu sana. Kwa muda mrefu tumecheza utoto. Sasa hivi tumekuwa watu wazima, bado ni marafiki. Sasa tulikuwa hatujaonana muda mrefu. Bwana, katikati hapa tukawa tumeonana. Nikasema hapa ngoja nimpeleke nyumbani nikamtambulishe kwa mke wangu. Si unajua tena mimi nilivyo eh? Basi bwana, ndio hivyo nimemleta hapa. Bwana Fady, kama nilivyokuambia kule, mimi bana nina mke, nimeoa, hapa ndo kwangu, na huyu ndio mke wangu anaitwa Siwa.
Naam. Kwanza kabisa nashukuru kuwa hapa. Kitu kingine, mnaonekana mnapendana sana.
Unaona eh? Nakwambiaga mimi na tunapendana.
Na kingine Shem, mimi pia nashukuru kukufahamu kama alivyonitambulisha rafiki yangu naitwa Fady. Nashukuru na wewe pia kukufahamu shemeji yangu.
Nashukuru pia shemeji kukufahamu. Karibu sana nyumbani.
Asante sana shemeji yangu.
Bwana Fady, hapa ni nyumbani.
Naam.
Ukiwa na njaa, una tatizo, njoo nyumbani. Shemeji yako atapika chakula. Kwanza shemeji yako ana sifa ya kupika.
Ah?
Bwana we.
Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyopenda kula. Ah, shemeji yangu atanichoka.
Karibu sana bwana.
Atanichoka kwa kweli.
Karibu sana bwana.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana sana sana.
Shemeji, wewe unatutembelea mara kwa mara. Hapa ni sawa na nyumbani tu.
Usijali shemeji yangu, hilo tu. Mimi nitakuja hapa kama nyumbani shemeji yangu, utanichoka wewe.
Karibu.
Sio. Na nashindwa kustahimili, yani. Nashindwa kuzificha hisia zangu. Siwa. Siwa. Mahusiano ni kama mpira. Unapokuwa uwanjani, kila mchezaji anatamani aumiliki ule mpira ili aweze kufunga. Na mimi tamaa yangu ni kuumiliki ule mpira niweze kufunga. Hichi ninachokiongea nakimaanisha. Nakupenda Siwa.
Lakini mimi namuogopa mume wangu.
Siwa, Siwa. Yaani kuhusiana na mume wako naomba niachie mimi. Wasiwasi wangu tu ni jibu lako tu. Ila kuhusiana na mume wako naomba niachie mimi. Tajua jinsi ya kufanya. Kuwa na amani Siwa.
Lakini mimi naogopa. Unadhani akijua si ataniua mimi?
Kuhusu hilo, hebu ondoa shaka. Maana mimi yule ni rafiki yangu na mnamjua very well. Kwa kuhusu yule naomba niachie mimi. Tajua jinsi ya kufanya. Sawa.
Lakini bwana mimi naogopa.
Siwa, ni kitu gani ambacho nakiogopa wewe? Please, nakuomba. Naomba unikubalie. Nakupenda Siwa. Nakupenda sana.
Na nitafurahi zaidi kama utanikubalia. Please.
Jaki, nimekumbuka kitu.
Subiri wao nimalize muhogo wangu. Maana ndio kaniambia mama majanga.
Ushawahi kupenda mara mbili?
Kupenda mara mbili? Sio mara mbili, mimi nishapenda mara nyingi. Upo? Mimi sijui kupenda kifupi. Na wanaume mimi naweza kujaza mpaka kwenye fuso.
Eh?
Na wanaume kwangu mimi kama hili dila hili. Naenda Kariakoo nanunua lingine la 6,000 navaa, narudi tena. Wanaume kwangu mimi hapa. Sijui kupenda mimi. Na sijawahi kupenda. Kwanza wanaume wote baba mmoja mama mmoja. Analawaza huyu kula ndio analiwaza hilo. Upo?
Haoni kama ni tatizo?
Tatizo? Tatizo la nini? Mimi kwangu sio tatizo shoga yangu. Na hakuna kitu ninachochukia kama wanaume. Wewe unajua unapendwa pendwa mundani unapitiwa pitiwa. Sasa mume wako na mwanamke mwingine huko nje. Wewe umekaa tena. Umejiweka tena.
Lakini kwa mume wangu hawezi kuwa na mwanamke nje. Ninachojua mimi mume wangu ananipenda mimi peke yangu.
Anakupenda eh? Ah, hongera kwa kupendwa. Shoga yangu kanipikie ugali. Mimi miogo hata sishibi. Kwanza muda umeenda hatari. Hii miogo sijui ni mlemeo. Nimepoa hatari.
Siwa mke wangu.
Nini bwana, sulale.
Mke wangu, tunahitaji kuwa na familia. Tunahitaji kuwa na watoto. Sasa mke wangu, tutapata kweli watoto kwa staili hii kweli? Kama sasa hivi umebadilika, kila tukilala unaniambia unataka kulala, mara umechoka. Mke wangu, nahitaji kuitwa baba na wewe pia uitwe mama. Au wewe hupendi kuwa na familia? Siwa?
Kwa maisha gani tuliokuwa nayo? Eh? Maisha yenyewe unayaona. Huyo mtoto utamlisha nini? Kama genge tu lenyewe umeshindwa kunifungulia. Utakuja kumtesa huyo mtoto? Hebu niache mimi nilale.
Siwa.
Ni Makonde bana.
Unaona nilichokuwa nakwambia hiki? Chapu tu.
Ah, bana yani hata leo sina hata mudi ya kazi kabisa Makonde.
Kalale. Nenda kalale mjinga wewe.
Si bora hata ningeenda kulala.
Unataka ukafanye nini?
Ah, ukioa na wewe kuna siku moja utajua hiki ninachokwambia.
Ndio maana sitaki. Hivi kujua vitu visivyonihusu.
Hivi unaamini Makonde, mimi na kama sasa hivi nina kama wiki moja hivi. Yaani silali na mke wangu.
Wote mnakaa nyumba moja vipi yani?
Yaani tunalala lakini
Hamkeshi?
yani kumbe umeelewa. Yaani kuna muda natamani bora hata ningekuwa kama wewe tu.
Wewe kuwa kama mimi ngumu wewe. Yaani 2000 unapoona wewe vitu kama hivyo. Ndio hivyo, sema ndio hivyo mwanangu, umeamua kuoa ndio maana mtihani unakuja hapo hapo. Sasa utafanyaje hapo?
Yaani nimefikiria, unajua mimi kuna muda nakuwa natamani basi hata na mimi niwe na familia, niwe na watoto. Lakini nikimwambia kuhusu familia na watoto, ananiambia watoto watakuja kula nini? Kwa hiyo inafikia hatua sisi tunakuwa hamna chochote tunachokifanya. Kumbe tu wanakula nini, kazi yangu mimi ndogo.
Yeye anakula nini?
Ndio hapo sasa.
Wewe hadi ushinde kulisha watoto.
Yaani kabadilika sana siku hizi ujue.
Sema mwanangu, mimi ninaelewa nini unachopitia. Sasa ninakuelewa. Ila yote ya yote piga msuli. Niamini ninapokuambia kila kitu kitakuwa
Sawa.
Wewe ulitoka wapi hadi leo uhofie vitu vidogo hivyo? Alafu mwisho wa siku hivi matatizo tu yanapita haya. Yaani akupea hasira. Mimi ninaelewa akupea hasira tu. Shida nini? Najua nampenda kinoma mkeo. Sema ndio hivyo, wanawake ndo walivyo. Alafu ubaya ununuliwi, mtu anabadilika kama jua linavyokuwa asubuhi, linapita kuwa kali, linapoa, linalala, linaamka, linakuwa dogo kubwa, hivyo hivyo maisha yanazunguka. Wewe mwanangu, piga kazi. Yeye anasema watoto watakula nini? Si shida yake hela. Baridi, siku tukifunga 2000 kesho funga 4000, akishaona zimefika 10,000 atajua tu watoto watakula nini.
Kweli.
Wanakula mbuzi hawana baba, itakuwa wewe baba upo hai.
Sawa, wewe leo unapeleka wapi?
Wewe twende huko huko bondeni, mimi nina simu moja tu hapa nimepigiwa, ya mengine nitaoga hata kibaki tuondoke.
Poa.
Baridi.
Afadhali hujachelewa. Maana huko nyumbani hakukaliki kabisa. Yaani kila ninachokifanya mwanaume anagubu balaa. Nikitoka tu anataka kujua nimeenda wapi. Yaani nakuvokuambia nimemwacha kule nyumbani. Yaani mimi nimemchoka, mimi naomba tu ufanye juu chini niishi na wewe. Maana sitaki hata kukaa naye sasa hivi.
Sio. Unachokiongea unakimaanisha?
Ndio. Yaani mimi hata kama akifa sawa tu. Watu wanasema kufa kufaana. Au wewe hutaki kuishi na mimi?
Sio. Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda na ninawish kuwa na wewe kila siku. Sasa wewe hilo swala niachie. Mimi nitajua nitafanya nini. Sasa nashukuru kwa hiyo go ahead ulionipatia. Mimi nitajua cha kufanya. Wewe unaweza ukaenda.
Sawa, fanya kitu mpenzi wangu. Ndio.
Oya. Mimi nishakwambia mambo ukali ya madumu yangu mimi sipendi.
Makonde, naomba uniache.
Nikuache vipi? Cheki dumu unavyolikalia hilo. Mimi ninajaza maji afu ndo maana biashara yangu inakuwa ngumu.
Makonde, naomba uniache. Mimi leo nimechoka. Kwanza nishasumbuana na watu huko Makonde.
Mzee,
Usinisumbue.
mimi mambo ya kuniita Makonde ndo ninakataa kila siku haya. Alafu nikisema unaonekana mimi mjinga. Makonde basi poa, mimi Makonde toka kwenye dumu langu.
Kuna siku nitakuja nikupige kofi.
Kwani mimi ninavyokaa kwenye zege hapo waona naona mimi mjinga.
Nitakuja nikupige kofi. Nitakuja nikupige kofi. Madumu yenyewe si nimekupa mimi haya.
Sasa kama yako si ushanipa basi chukue au usichukue. Wewe si unayo yako, kachukue, chukua toroli lako kalia hapa. Umeliaka kwenye mti kule linapunga upepo. Unaona kuja kukalia madumu. Ah bana mimi bana.
Hebu niache bana wewe.
Nikuache nini bana, wewe unyanyasaji bana. Kisa unajua mimi yatima nimefiwa na baba. Inu
Makonde, hapa nilipo kwanza nimechoka.
hizo ngwakwa hizo.
Wewe unaona mpaka mimi nimevua shati ujue nimechoka.
Hizo ngwakwa hizo. Kwani mimi nilikutuma uoe unifinyoa? Ba, hayo utani bana.
Mambo ya kuoana kujaje?
Asikia wewe toka
Mambo ya kuoana kujaje hapo Makonde, mambo ya kuoana kujaje? Alafu Makonde, sikiliza nikwambie. Mimi nina uwezo wa kukunja kunja. Wewe usione mimi kila siku unavyokuwa hapa na kuchekea chekea na kuchukulia poa ukanichukulia mimi vipi? Mimi naweza nikakuchenjia dakika 0. Mambo yangu mimi kwa familia yangu wewe kuhusu vipi?
bana. Ah, chukulia baridi huyo. Unachukulia poa eti? Unachukulia kama unaniweza yani.
Kwa hiyo unaniweza.
Ah, mimi sikuwezi. Sema Wewe bana, tuachane na mambo ya kijinga. Wewe toa, naomba dumu langu bwana, mambo ya kupigana nini? Mkinipiga tu ninakufa hapa. Mimi naomba dumu langu, weka pale.
Ah, basi niache mimi nataka nipumzike. Alafu sikiliza, mimi naweza kukupa dumu lako na nikakaa chini.
Unashindwa sasa. Kaa nione.
Achana na mimi bana.
Kombeli ni kwa kama jinga eti nataka kususa wewe bana, dumu unalipinda hilo.
Hebu achana na mimi bana, niache huko, nataka nivae nguo zangu mimi.
Uli mtu mmoja uchi.
Huyu sijui katoka kwa muhindi huyu.
Oh, inakuwaje hapo mtu wa kazi? Hizi hapa zako hizi.
Unayumba bwana, unayumba ujue.
Au usiwaze.
Fanya taka kufanya kitu hapo eh.
Naelewa kali zako nazielewa mwanangu.
Eh.
Sasa sikia.
Naam.
Mimi najua wewe hapo mtu wa kazi. Si unanielewa? Na mishindo yako mimi naelewa.
Eh. Naelewa.
Sasa nataka nikupe kazi. Kuna boya mmoja amenichanganya.
Huyo mdali wa huku huko wapi?
Hapa hapa. Kuna boya mmoja anauza maji chini hapo bondeni. Wanamuita nani? Dany.
Haraka kwa Biamidu.
Huyo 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 huyo.
Asa mdali kama kuzingua nini tena?
Ah, wewe babu, mimi sina kupa kazi.
Eh.
Wewe shida yako si hela.
Eh.
Sasa fanya kile unachokitaka mimi basi.
Haina noma.
Wewe kamata yule finye. Si unanielewa? Mfanye unachoweza wewe. Si unanielewa? Dusko hili nakupa kama advance. Alafu ukishamaliza kazi tafutane.
Usihofu mwanangu, majibu utayapata leo hii usiku.
Baridi.
Naomba hela ya matumizi.
Sio. Unaniomba hela ya matumizi na niko hivi kweli? Hata uone hali yangu. Mimi Siwa nikiwa mzima sina pambana kabisa, hela ya matumizi naleta.
Kwa hiyo leo hule au tutabaki tunatazamana humu ndani? Mimi mwenyewe nasikia njaa hapa tangu asubuhi sijanywa chochote.
Siwa, mimi sina pesa hapa. Nikishapona nitarudi kupambana na nitapata pesa, nitaleta nyumbani. Tutaendelea kuishi maisha yetu ya kawaida. Nivumilie kwa kipindi hiki.
Haya maneno nishazoea. Mimi nimeshachoka kusema kweli. Yaani nimechoka sana, yaani nimechoka tu.
Basi mimi naomba basi nitafute kwenye simu rafiki yangu yule Fady alete chochote basi. Nikimwambia alete chochote anaweza akakubali na akatuletea kitu tukaweka tulia.
Simu yako iko wapi?
Iko ndani pale.
Atajwe huyo kaja.
Ni saizi jamani.
Marafiki yangu. Karibu sana. Yangu bwana. Kama unavyoniona nilivamiwa na watu huko njiani, wamenipiga vibaya sana, wameniumiza sana. Na mbaya zaidi rafiki yangu, mimi hapa nilipo sina tena uwezo wa kuzalisha rafiki yangu. Walinibana na price. Hapa nilipo sina hata shilingi 10 rafiki yangu. Naomba nisaidie chochote niweze kula na mke wangu rafiki yangu. Hadi nakutegemea.
Fady, mimi sioni kama kuna la ziada. Kama unaweza tuondoke wote. Mimi bwana huyu mwanaume nishamchoka. Tuondoke leo hii, hata sitaki kukaa hapa.
Sio. Nimesikia ama kuna nini? Fady. Nimesikia vibaya. Nimesikia vibaya. Ndio.
Dany, unakumbuka siku ya kwanza unanitambulisha huyu mwanamke? Ukujua nini kinaendelea kwenye moyo wangu.
Katikati kulikuwa kuna mapinduzi makubwa sana na faida yake ndio hii. Bro, kwenye maisha yangu sijawahi kuwa na mwanamke mzuri kama huyu. Afu from nowhere wewe tu unakuwa na mwanamke mzuri kama huyu. Wewe nani? Tuondoke mama. Tuondoke mama wangu.
Sawa mpenzi wangu.
Sio.
Ah bwana.
Sio. Usiniache sio, unaniacha.
Usinililie mimi, mlilie mamako mzazi.
Sio mke wangu. Basi nenda kapata chakula alafu urudi Siwa.
Sikia, sikia. Hii utanunua dawa za maumivu.
Mungu wangu. Nimekukosea nini mimi?
Wewe bwana wewe. Hebu sikiliza kwanza. Hebu sikia. Vipi kwanza? Mbona kulia?
Makonde yamenikuza.
Sikiliza, yani wewe hata madondo usingepata kwa kupigwa, wewe ungepata ajali hata ya bodaboda tu. Yaani Jacobo wewe, hebu nisikilize basi kwanza.
Makonde, mimi nimemkosea nini Mungu?
Sasa wewe ungemkosea Mungu angekuua, angetaka kupata likizo, maana wewe kuta unabeba maji, unabeba maji, ulikuwa hata likizo ujipe. Hivi umepata matatizo haya, sikilizia kidogo, una uchungu mpaka kufika hatua hiyo. Kwanza nimepishana na nkeo, sijui anaenda wapi na mdogo wako mweupe.
Sitaki kabisa unitajie kuhusu mwanamke.
Hebu sawa, hebu nyamaza kwanza kidogo. Nyamaza kwanza tuongee kidogo. Sema vitu vingine sio kulaumu sana. Wewe kipindi hiki inabidi ujiangalie wewe unakuwa. Sasa hata kama ndio ungekuwa wewe mwanamke, mmeo amepata matatizo kama ulopata, mwanangu kuvumilia. Labda ushinde uweze kuvumilia njaa, na njaa yenyewe Ramadhani unafuturu saa 12. Bado mdogo yule kaka mweupe yule anipata vichenji yule, umenitengenezea mwenyewe maisha. Yaani sasa hivi kumkamata mwanamke yule na mkeo alivyo nzuri. Hiyo usijilaumu, tuanze moja. Wewe cha msingi kaza, tuangalie unatokaje kwenye msala huu wa kupona mwanangu. Mimi siwezi kukutupa wewe. Kama nimekutupa nduguyo, mimi msela wako bene tu bene, bene tu bene. Itikia bana support bene tu bene. Hebu kaa vizuri.
Siwa, uwepo wako unanifanya niendelee kujisikia amani na furaha kwenye moyo wangu, na enjoy sana ninapokuwa karibu yako, hasa nikiangalia sura yako, tabasamu lako linadhihirisha kabisa uzuri wako. Na nashukuru Mungu leo kila kitu kimekamilika, niko na wewe na enjoy na wewe. Kiukweli Siwa, nakupenda sana. Ile ndoto na matamanio yangu ni kuwa na wewe milele, na ndicho kilichotokea.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nafurahi kusikia hivyo Siwa. Unaendelea kujaza moyo wangu barafu,
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Kila siku umekuwa ukiongea maneno matamu juu yangu. Inatosha na kuahidi kukupenda daima.
na ninachoendelea kufurahi zaidi, umekuwa na amani, hata rangi yako imebadilika. Saizi kidogo alhamdulillah umekuwa na shepu. Tabasamu lako jamani,
Sio yule mpumbavu kule alikuwa anakuchakaza, anakufubaza.
Usimtaje tena, achana naye. Mandhari niko na wewe, penzi letu linazidi kushamiri. Nitakupenda siku zote za maisha yangu, mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Siwa.
Jikaze mama, jikaze.
Inaniuma.
Jikaze mama, pole. Pole. Jikaze, jikaze Siwa.
Siwezi jamani.
Jikaze mama, hospitali. Siwa. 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 Hebu jikaze basi.
Sawa.
Haya, jikaze.
Tumbo.
Jikaze mama.
Tumbo linaniuma.
Jikaze, jikaze twende. Pole, najua unapata tabu mke wangu, pole.
Kama nilivyokuambia mwanzo, tumeweza kumsaidia mke wako na kutokana na ukubwa wa tatizo limechukua muda kidogo. Operation yetu imetuchukua karibia masaa 4, lakini hiyo yote kuweza kumsaidia mke wako. Na vile vile naweza nikakupa pole sana kutokana na operation imetulazimu kuweza kufunga kizazi. Na kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia tatizo la mke wako kuwa mimba imetunga nje ya kizazi. Kwa hiyo pole sana.
Asante dokta.
Vile vile ukiwa kama mwanamume mwenzangu, napenda nikwambie jambo moja, ikiwa ni kama ushauri wa daktari. Yule ni mke wako na mahusiano yenu sijajua yamedumu kiasi gani, lakini upendo ni kitu cha msingi sana. Kufunga kizazi si ndo mwisho wa mapenzi yenu. Kufunga kizazi au kutokuwa na mtoto si mwisho wa mahusiano yenu, lakini vile vile mnaweza mkaadapti mtoto na mkaishi kwa furaha zaidi. Kwa hiyo nakuomba kama mwanaume mwenzangu, piga moyo konde, ishi na mke wako salama. Pole sana.
Asante dokta. Dokta, mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuyaokoa maisha ya mke wangu. Japo nimekikosa kiumbe kilichokuwa tumboni, ila nafahamu ni mipango ya Mungu.
Usijali.
Sawa.
Karibu sana na pole.
Asante dokta. Naweza kumuona?
Yes, huu ni muda wa kuona wagonjwa. Unaweza kwenda kumuona.
Nashukuru dokta.
La, usijali ndugu yangu. Karibu.
Lakini Fady, hayakuwa makubaliano yetu. Nionee huruma japo mara moja. Naenda wapi?
Huruma ipi unataka nikuonee wewe?
No, nisikilize. Haya, tu. Shika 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 uchafu wako. Siwa, nimechoka kukufuga. Nimechoka. Na ni heri ningekuwa na kufuga una faida. Una faida Siwa.
Lakini kumbuka, bado ulinishawishi nikaachana na mume wangu. Alinipenda na kunijali, japo nilikuwa namfanyia vituko. Wewe ndio umenidanganya. Fady, wewe ni mlaghai.
Siwa, huo ni ujinga wako. Tena ni upumbavu. Si unanielewa vizuri? Huo ni ujinga wako wewe. Mimi sikukushawishi umwache mumeo. Zile ni tamaa zangu tu. Na wewe kwa ujinga wako ukanisikiliza. Akili huna Siwa. Akili huna. Yaani wewe una tofauti na kinyamkera. Wewe mwanamke gani? Uzai. Ushike hata mimbani, utemi hata mate. Siwa. Yaani wewe na mfanyakazi wa ndani, bora mfanyakazi wa ndani anaweza hata kashika mimba. Lakini wewe siwezi kukaa na wewe Siwa, huzai, huna kizazi.
Yaani basi hata huruma, sekunde moja tu. Tenda wapi?
Muda umekwisha mama.
Nipe muda. Nipe muda hata mwezi mmoja nitaondoka.
Naomba uende. Naomba uende. Mwezi. Naomba uende. Siwa. Huna tofauti Siwa. Toka nyumbani kwangu. Siwa.
Kulikoni tena?
Habari yako Jackie?
Nzuri. Haya, vipi mke kuolewa? Kulikoni?
Nilikuwa naomba hifadhi. Baada ya siku mbili tatu nitajipanga nitaondoka.
Hifadhi? Hifadhi ya nini?
Hapa nilipo Jackie.
Wewe si mke kuolewa wewe? Eh?
Hapa nilipo mimi na matatizo. Na nilipo nimetolewa kizazi.
Kizazi?
Nilipata mimba na mimba iliharibika, daktari akashauri nitolewe kizazi na mwanaume hanitaki tena.
Niliyajua hayo mke kuolewa. Hivi wewe ulizuzuka kwa nini na yule? Kwa sababu shombe shombe au nini? Eh? Umemwacha ubwege wako bwana, ubwege kwa anakusikiliza. Umekimbilia ule weupe. Shida. Umeona eh? Huo ndio unaitwa ukubwa. Huo ndio unaitwa ukubwa. Bibi hifadhi sina.
Kumbuka tulipotoka Jackie.
Ah.
Wewe ndio ulikuwa mshauri wangu, wewe ndio ndugu yangu pekee uliobaki hapa mjini. Tafadhali. Naomba unionee huruma.
Bibi unanichelewesha mimi. Hebu simvugie muda wangu mimi sasa hivi. Unanichanganya tu.
Jackie. Jackie.
Nini?
Shemeji.
Sasa hizi shemeji.
Ah, unaona voona nitoka chooni shati jeupe ndoo nyeupe ninarudi geto kwa mwanangu kulala. Vipi za kwako? Alafu mbona asubuhi asubuhi shemeji, shida nini kwani?
Nilikotoka sio kwema shemeji.
Vipi kuna msiba huko ama? Maana kwangu mimi huko kuko fresh, yani kwako vipi?
Yule mwenzangu nilikuwa naishi naye amenifukuza.
Mzungu.
Kwa hiyo nimekuja kumuulizia Dany anipe hata hifadhi.
Sasa Dany akupe mimi ningekuwa uwezo ningekupatia mikumi hifadhi ya taifa, lakini sasa Dany ameondoka.
Dany yani wewe hujatoboa hata mwezi. Amepata ufadhili, ameondoka, ameenda nje. So ameondoka, ameondolewa, maana alitoka ndani kutembea hawezi, amebebwa kwenye machela hivi. Hajapanda ndege, amepandishwa labda kurudi ashuke kwa miguu yake mwamba. Anipelekwa Ulaya kutibiwa. Yaani sasa hivi hata mimi nikitaka kuongea naye hapatikani kwa mtandao, ninafuta hivi ninaongea naye mwanangu kwenye kisimu mpaka nipate cha mtu jirani hapo nimpigie kwa WhatsApp. Umeona mambo hayo? Dany yupo Ulaya anatibiwa. Tena hata wiki mbili azimalizi Dany anakuwa amerudi. Kwa hiyo hifadhi unayotaka mwana miwai hapa. Alafu kingine mimi kukuruhusu ulale humu ndani itakuwa ntiti. Kutokana na wewe shemeji ulimbwela tena ulimbwela sana. Yaani wewe ndo ulinisababishia matatizo ndani ya kung'utwe. Dany basi kukung'utwa haikutosha, wamempiga, wamemtengua, wamemvuruga na nani ukuota wamemkata kata. Sasa wewe shemeji hata kama ndo wewe ingekuwaje? Yaani kidogo tu wewe kilikuponza, yule hela hana, yule mtoto, yule hela hana, yeye ndo alizaminiwa na Dany. Alafu mwisho wa siku mtoto mweupe anikudanganya, ulimuona kama mzungu nini? Mwenzangu Dany anaishi na wazungu kweli, kama ndo tabia zinaambukizwa kirudi na yeye mweupe, sijui kama itakuwa hivyo, maana nimeongea na yeye mweusi. Umeona shemeji? Sasa shida kama hizo mimi nikisema kuruhusu tena mpaka ndani mote humu wanakumind wewe kwa sababu ya Dany umenisababishia shida, matatizo yote yamenitokea puani Dany sababu yako. Amekununua tena ubaya borangi kwa mwanamke tu amekufungia ndani, alikuoa kwa ndoa kwa shida na raha.
Basi shemeji, nisaidie.
Shida umesababisha shemeji, nina vibe niache. Shida umemsababishia wewe, alafu raha umemkimbia kwenda kula na mtoto mweupe. Lete nikusaidie kidogo, maana ninaona mchongo nzito, una mengi mazito. Alafu usiniangalie, ninakuonea huruma. Yaani shemeji, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Msaada wangu wa mwisho ulipofika hapa mimi nilipofika, yani mbe. Mimi nikwambie kitu kimoja, wewe kulala ndani humu uwezi. Kwa sababu wote humu ndani wanakumind kinoma kwa vitu ulivyovifanya. Kama mzungu amekukataa, wewe umesababishia matatizo Dany, na yeye Dany asiletee matatizo mimi mara kumi arudi mwenyewe ndo uje hapa uweze kukaa naye kama atakujua. Umeona? Yaani Dany nisababishiwa matatizo na hela yake ya ndoa. Bora angekuwa wala tu amekufungia ndani wapi, lakini ameoa kwa shida na raha, umenisababishia shida la umeenda kula na mweupe. Umeona shemeji? Wewe umenisababishia Dany shida kubwa, sio ya nchi hii. Sasa mimi na wewe hapa ninakutoa kizungu, ninakushika mkono, watu wasijue hapa ndani.
Asante shemeji, nashukuru.
Lakini asante yako sio kwamba mimi nakupeleka sasa, wewe shemeji, hapa nilipo mimi, yaani ukinikuna ninatoka unga, mimi nakusindikiza mpaka stendi, huwezi kukosa akili ya kwenda.